Karibu mtazamaji, tunabania hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Jamii ya Mulembe imetakiwa kushirikiana ili kumuunga mkono mmoja wa viongozi wao ili kuongoza taifa hili. Wakizungumza wakiwa katika eneo la Luanda kwenye kaunti ya Vihiga, viongozi hao wamesema wakati umewadia waweze kuzika tofauti zao za kisiasa. Aidha, wamekosoa mswada wa fedha wa mwaka 2024 ambao wanasema utamkandamiza mwananchi wa kawaida. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetang'ula anasema kama jamii ni lazima washirikiane na viongozi wengine kutoka jamii tofauti ili kupata uungwaji zaidi wa kuweza kuongoza taifa hili. Wetang'ula alikuwa akizungumza wakati wa ibada katika kaunti ya Vihiga.
100% in one basket. Bila wengine lazima tuende hapa kwa jirani zetu Wajaluo tushirikiane, tuende Rift Valley tushirikiane, tuende Central tushirikiane, kila mahali ndio tuweze kunawiri.
Kauli ya kiongozi huyo iliungwa mkono na baadhi ya viongozi aliokuwa ameandamana nao ambao wanasema wakati umewadia kwa jamii ya Mulembe kuongoza taifa la Kenya.
Tumechoka kupangwa, sio?
You are not just sitting in Nairobi, wewe umetembea kila mahali na wengine pia wafanye hivyo.
Hata hivyo, mwakilishi wa kike wa kaunti ya Vihiga Beatrice Adakala amewataka viongozi wakuu kutoka eneo la Magharibi kuiga mfano jamii zingine kuhusu uongozi na jinsi ya kuwahudumia wananchi.
Mtu wa Central si ako hapa, mtu wa Rift Valley si ako hapa, mtu wa Coast si ako hapa, mtu wa Nyanza si ako hapa. Na huo ndio umoja tunataka tuone katika hii nchi yetu ya Kenya.
Hatua hii inajiri baada ya kuwepo sintofahamu baina ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetang'ula na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ambao wameonekana kila mmoja akimlaumu mwenzake kwa madai ya kushindwa kupigania haki ya jamii hiyo. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.